Naam, kama vile BM wa Mizuka TV Live, kama matukio mbalimbali ambayo unaona katika mitandao ya kijamii katika TV Live, lakini pia magazeti, Instagram, TikTok, YouTube na TikTok kote ambao mnatutazama leo BM Live tuko huku katika sehemu nzuri kabisa Mwandege, naam. Lakini baada ya kuja huku Mwandege nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye yupo katika semina hii, ametoka Kenya. Mengi zaidi ambayo atakwambia wewe ili uweze kufaidika kutoka huku kwetu Tanzania. Yeye ametufata huku, kwa hiyo lazima ufaidike sana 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 sana. Mengi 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 atakwambia. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Christopher Mwangi Thagana kutoka Kenya. Mimi nashiriki na hudumu kanisa inaitwa Glory Outreach Assembly Kenya, na pia mimi ni mshauri, na pia mimi ni mtu ambaye ni kiongozi, mkurugenzi wa kundi ambayo inaitwa Chris Halfway Home. Inashirikisha watu wale wametoka jela na wamekataliwa na watu wao kwa muda. Tunakaa nao kwa muda mfupi kitambo wakubaliwe na watu wao, na pia community, watu wa kijiji chao wakubali.
Ndio.
Mwisho wakikubali tunawaelekeza manyumbani kwao, na pia tunawashughulika na pia hata wale wako jela za kiroho, wale ambayo wamejiingiza kwa ulevi, tunaongea nao, wanaacha pombe, wanakuwa wananchi wema.
Naam. Ndio. Ndio.
Mpaka hapo sasa tunawashirikisha kwa community na tunaendelea vyema.
Mpenzi mtazamaji wa vile ambavyo unatazama, hebu angalia hizi clip ambazo zinapita hizi, ni kwamba yeye yuko Kenya, lakini kama vile ambavyo unaona hawa wafungwa ambao wako hapa, yeye ni kama vile ambao anashauri, yani hata kama wewe ulifungwa umekuwaje, hata ukitoka jela basi kuna ushauri ambao inabidi akupe wewe ili usirudie tena tena kufanya hilo jambo. Lazima mkae sehemu wote, mpewe darasa zuri kabisa. Labda ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukaanza kufanya hilo jambo? Kipi zaidi ambacho kilikusukuma? Karibu sana.
Asante sana. Mimi nitasema kwa kinagaubwaga kile ambacho watu wengine huogopa kusema.
Naam. Ndio.
Mimi nilikuwa mfungwa kwa miaka 7 Kenya jela.
Naam.
Na kutoka hapo, kwa sababu nilikuwa nimefanya makosa ya kisheria kutengeneza vyeti ambazo zastahili kutengenezwa na serikali.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa nikafungwa, baada ya kukaa nikafungwa na kutengeneza mashamba inakuwa yangu, nikafungwa miaka 7.
Ndio. Ndio.
Alafu nikaashiriwa. Wakati nilikuwa pale jela nilisoma mambo mingi sana. Kuna watu wako na shida sana, wana shida wataenda wapi wakitoka jela kwa sababu ya vitendo ambazo walifanya.
Naam. Yes. Ndio.
Wengine ni kuwekelewa vitu ambazo hawakufanya.
Naam.
Sasa nikaonelea wako na shida kubwa sana, nikaona nitawasaidia nikitoka, kwa sababu kuna wengine walikuwa wamefungwa maisha, wengine walifungwa miaka 10, wengine sasa ni wazee.
Ndio. Naam.
Sasa nikaona ni vizuri niandae boma ya kuwasaidia, na tena niongee na community, watu wa vijiji, ili waweze kuwakubali, kuzoea wazoee kukubali watu wakitoka jela, kwa sababu sana sana kawaida nimeona Nyeri sijui Kenya isipokuwa hapa sijui kama ni hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona sasa watu wakitoka jela wanatengwa na watu wao kwa kile kitendo wamefanya.
Ndio. Walichokifanya. Naam.
Na sasa seminars, nafanya seminars za ambazo siku za holidays, sikukuu na serikali, ili niweze kusomesha watu vile wanapasa kukubali wao watu na familia wakujue vile wanajua watakuwa wanakubali hawa watu, kwa sababu hata Biblia yenyewe inatuambia katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 ya kwamba mtu akishasamehewa dhambi yote ambayo alikuwa amefanya pale beleni imeisha na amekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Imeisha. Naam.
Na kwa hivyo sasa nikifunza watu, nimeona wameanza kukubali watu kwa sababu ya kuongeresha. Na hata watu wao, watu wengi wanataka kwanza, tunakaa tunawaita kwa hiyo boma ya Chris Halfway Home, wanakuja wanawasiliana, wanaongea pale mpaka tunawashikanisha, tunatengeneza amani, wanaenda na watu wao baadaye.
Ndio. Naam. Mpenzi mtazamaji wa BMTV Live, kama vile ambavyo unamsikia, lakini wakati huo huo pia imekuwa ni neema sana kuja huku kwetu Tanzania, kama vile ambavyo unaona matukio hayo ambayo yanapita kwa muda huo, ikiwa yeye alishapitia hiyo sehemu. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hiyo sehemu imekuwa sasa Ina tabu sana sana sana. Hivyo basi akasema na mimi nikitoka na waelekeza wenzangu ili wasirudie tena kufanya kitu kama hiki, lakini pia nitatoa darasa kwa wengine ili wasiende hiyo sehemu. Lakini leo umekuja huku kwetu Tanzania, nini unapenda kuambia viongozi ambao wanakusikiliza kwa muda huu ambao wapo kwetu hapa Tanzania, Dar es Salaam? Lakini pia baada ya hapo, je, yani wewe endapo utapewa nafasi ya kwamba ili ukaonane na wafungwa wa Tanzania hapa, vipi itawezekana kukupata tena wewe? Cha kwanza, nini unapenda kuambia viongozi wa Tanzania hapa? Karibu sana.
Asante sana kwa kupata hii fursa ya kuongea na viongozi wa Tanzania.
Naam. Ndio.
Siku ya leo ningependa kuwahimiza kuwaongea na kwa unyenyekevu viongozi wa Tanzania.
Yes. Ndio.
Wasome hiyo mambo ya kukubali watu watoke wakitoka jela.
Naam.
Wawe wakiwachukua vizuri, wawasaidie, kwa sababu ule uchunguzi umefanyika ni ya kwamba watu hurudia makosa kwa kukosa kukubalika na watu wao au kukosa kukubalika na jamii.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Na kwa sasa mimi nafurahia uongozi wa Kenya kwa sababu na sana sana bibi ya makamu wa rais
Ndio.
Pastor Askofu Dorcas Rigathi Gachagua, Dorcas Rigathi Gachagua, bibi yake yani, anafanya kazi nzuri na ameanza kazi hii ya vijana kama ile vile tulianza miaka mwaka wa 217.
Naam. Ndio. Yes. Ndio.
Ameanza kushughulika na vijana kama vile sisi tunashughulika, na tunaomba hata sisi tukirudi pale tutaenda kushikana na yeye kama itawezekana.
Ndio.
Na pia viongozi wa hapa tunawahimiza wafanye kazi kama hiyo, kwa sababu ni vizuri kuangalia watu ambao wanapotea. Kwa sababu vijana, tukiongea na vijana tutatengeneza vijana wale, tutawatengeneza waachane na ulevi, wawe watu wa kujenga taifa na iwe taifa ya maana.
Ndio. Naam.
Na tena nikialikwa hapa niende magereza, nitafurahia sana, kwa sababu wakiona mfano wa mtu ambaye amekaa jela miaka 7, watashika kwa maana kabisa kabisa ya kwamba kuna matumaini ya kutoka, wajifunze watoke, na pia watajua kweli kuna mtu kuna matumaini hata yao kutoka na kuwa watu wema na waache makosa.
Ndio. Alishakuwepo. Ndio. Watajifunza sana. Ndio. Naam. Ndio. Hii ni live BMTV, lakini wakati huo kama vile ambavyo unapata mazuri sana kutoka kwa ndugu mtumishi wa Mungu kabisa kutoka Kenya, baada ya kuja katika semina mengi mazuri ambayo ameongea, tukaona pana bwana, lazima hata wewe pia uweze kupata kwa sababu kama mwanao hajafungwa basi ipo siku atafungwa. Kwa hiyo yule ambaye amefungwa ni kama vile kwamba huenda hakutaka au hakujua au kuna makosa au sio makosa. Kwa hiyo sasa tunaye mtu ambaye anaweza akamuongoza yule mtu hata akitoka kule, jamani, tusimtenge kwamba huyo kwa sababu alikuwa jela. Hapana, bado ana haki ya kuishi, ila inabidi aelekezwe aishi vipi. Neno la mwisho la kuambia wafungwa wa Tanzania Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana wafungwa wa Dar es Salaam. Ningependa kuwapea kuna matumaini. Hata ukiwa utakaa jela, umekaa jela miaka 10, miaka 20. Tumeona wale wametoka na Kenya wamekaa jela miaka nyingi na wametoka. Mimi nilikaa miaka 7 na nilitoka nikiwa mzima. Hata wewe usikose maana, usikose matumaini. Hata wewe kuna siku itafika na utatoka jela. Kwa hivyo ni kile kizuri ni kukubaliana na Mungu. Kwa sababu ukiwa na Mungu utakuwa na matumaini. Ukiwa hutaenda kwa Mungu hutakuwa na matumaini. La mwisho utaweza kuwa mtu ovyo. Ukitoka ukose matumaini, warudia tabia bofu na ni makosa. Kwa hivyo hata wale hawakuwa wamefanya makosa, kwa sababu nimejua kuna kundi kubwa ambayo inaingia jela bila makosa. Hata hawa ni vizuri warudie waende kwa Mungu. Na wewe ambaye hujaenda jela, wewe uko hapa nje, ningekuhimiza pia, sio yule yako ndani peke yake. Ujue hata wewe utaweza bahatika, utaweza ingia jela kimakosa, kwa sababu kuna wale wamewekelewa na mambo ikienda kwa kotini wanakuwa kama wamefanya. Kwa hivyo hakuna mtu aweze akakosea, hata daktari usiuponye utibu wa mtu na anakufa. Kwa hivyo hata daktari yule magistrate au kotini sheria itaweza kosea.
Okay, sawa. Leo kama vile ambavyo tunaongea na mtumishi wa Mungu, lakini pia unaweza ukampigia kupitia namba hiyo hapo chini ambayo unaiona ili uweze kuongea naye kwa yeyote yule, iwe ni ushauri kwa wewe kama wewe, lakini pia viongozi ameongea na nyinyi, namba hiyo hapo Huyu mtumishi wa Mungu yuko tayari popote pale na anatamani ili afike. La kumaliza, karibu sana
Asante sana. Nikitamatisha, ningeomba, kwa sababu kila shughuli iko na shida, iko na changamoto yake. Kwa sababu hii ni mambo ambayo ni mageni Kenya. Hakuna mtu mwingine anafanya, watu wengine wanafanya hili jambo. Hazijashikwa vizuri, hatujapata wadhamini. Kama utaweza kuwa na udhamini wowote wa maombi au wa kifedha, kwa sababu sana sana lengo letu ni kuwa wao watu wakiingia hapo Chris Halfway Home, tunawapatia kazi ya kulingana na talanta zile wamesoma. Tungependa watu ambao watatusaidia na mashini za kushomelea, za kuchoma, welding, carpentry, plumbing, kile chochote utaweza pata, kwa sababu hata mijengo tunajenga, lakini hatuna pesa za kujenga, kwa sababu hii jambo sio kitu, ni kitu ambayo imekaa sana, haijashikiliwa, hatuna wadhamini. Kwa ufupi, tungeuliza chochote utaweza kuwa nacho, tungeomba ututumie kwa hiyo namba na tutashukuru na Mungu atawabariki. Tukikumbuka Yesu alisema tukumbuke wale wako jela kama tuko pamoja naye, kulingana na Wahibrania 13 mlango wa 3. Kwa sababu sana sana sisi huenda jela kuwapelekea masabuni, kuwapelekea hizo vitu ambazo wanahitaji. Na sasa tunapata changamoto sana, kwa sababu kuna watu ambao jela hawana mtu wa kumwangalia, na jela sana sana hakuna watu wanaweza jela haipeani sabuni na hawana sabuni, inategemea watu wale wataleta. Kwa hivyo kuna mtu anakaa na shida sana, aliokoka baada ya kufanya makosa na hana mtu anamwangalia kwa sababu wote walimtega. Na huyu mtu akikosa mtu wa kumwangalia hataona upendo. Lakini kwa hivyo ningeomba watu wote wa Tanzania tushirikiane, tuangalie hawa watu, tufanye kama vile Yesu Kristo alisema, tuangalie hawa watu kama tumefungwa pamoja naye. Na pia Mathayo 25 mstari wa 36, ati nilikuwa jela ulikuja ukanisaidia, nilikuwa mgonjwa ukaja kuniangalia, nilikuwa sina chakula ukaja ukanipatia chakula, na sikuwa na nguo ukanipatia nguo. Sasa Wakristo wenzangu, hata Waislamu, naomba yule ambaye yeyote anapenda Mungu na anajua Mungu, tufanye upendo wa kuonyesha watu tunawapenda, kwa sababu hawa ni watu wa maana sana. Asanteni.
BMTV Live, kama vile ambavyo kikubwa zaidi ni kupiga namba hiyo, mambo inakuwa safi kabisa.
Nirudi kwa yule ambaye hatumii hizi yule tayari amerekebika, kwa sababu tuna deal hata na yule amerekebika. Kazi yetu ile nyingi tukiwa pale Chris Halfway Home ni kuongea na hawa watu. Na ni wengi, ni nyinyi hamjui, ni wengi sana. Wanakujaga wanakuambia, mimi Bwana Chris, nilisikia uliongea mambo fulani mahali fulani. Nilikusikia kwa Inooro siku fulani ukiongea kuhusu watu wale wamerekebika. Mimi siongei tu kwa wale wako kutoka jela. Hii ndio jela ile baya zaidi ya drugs. Kuna mtu anakuja na tunaongea kwa sababu mimi ni mshauri pia, anamaliza anaacha kutumia hizo vitu. Huyu mtu akiacha kutumia hizo vitu, aache kuiba, tumpokee. Sasa ni nyinyi naambia. Wale ambao sio wezi, sio wale hawakuwa kwa drugs. Huyu mtu tumpokee vizuri. Hata kama mtu alikuwa anaiba kuku, wacha kumbadika hiyo. Kama amebadilika, amebadilika. Kitabu ya Biblia inatuambia kwa Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Makosa ile ulifanya ukibadilika, hiyo imeachwa na umekuwa kiumbe kipya. Tuchukue hawa watu vizuri, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kuwa na watu wabaya. Na kwa haya machache na washukuru na Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi.
Asante. Thank you.